الله يا الله يا.
أحمده وأشكره على ما وهب من الخيرات والحسان، وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله الكريم المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الحجة والبرهان. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين عدد ما كان وما يكون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yote aliyotuamrisha na kujiweka mbali na yote tuliyokatazwa. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo itatoka katika maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotuelekeza juu ya namna ya kuwatambua watu ambao wana sifa za kutuongoza. Waislamu mahala popote walipo wanatakiwa wazingatie sifa hizi zitakazotajwa hapa leo, kwani sifa ya kumtambua kiongozi anayefaa kuongoza watu, lakini katika Uislamu. Kiongozi wa kidini atakayekuwa na sifa namna hii, Waislamu wanaweza kuweka matumaini yao kwake, wakiamini kwamba mtu huyo anaweza akafikia maamuzi na akawaamrisha Waislamu juu ya yale yaliyo na manufaa kwa jamii yao na manufaa kwa dini yao. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira, yani pepo. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, imetayarishwa maalum kwa watu ambao hawataki kujitukuza na kujinyanyua wala kufanya ufisadi katika ardhi. Wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema utawathubutukia wale watu wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kama mtu hana woga na Mwenyezi Mungu, kama mtu hamchi Mwenyezi Mungu, hawezi kutekeleza maamrisho yake, hivyo hawezi kuwatendea binadamu wenzake yale ambayo mtu mwadilifu na mcha Mungu angeweza kuwafanyia. Agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tajlisu inda kulli alimin, msikae. Lakini tafsiri nzuri ili ieleweke na tuelewane, msikubali kuongozwa na kila mwanachuoni tu. La tajlisu inda kulli alimin, msikubali kila shekhe, kila mwanachuoni awaongoze. Msikae kwenye majlisi yake kusikiliza maneno yake, kwa sababu yatakuwa ni maneno ya porojo. Illa ila alim, isipokuwa mkae mumfuate na mumtii mwanachuoni ambaye yad'ukum min khamsin ila khams, atakayekulinganieni kutenda mambo matano na kuyaacha mambo matano. Mwanachuoni huyu ndio atakayefaa. La kwanza, minashaki ila alyaqin, awaondoeni kwenye shaka shaka na awapelekeni kwenye yaqini. Mwanachuoni huyo awalinganie Waislamu, awaambie kwamba yote walioambiwa wayaamini, yote wanayoambiwa wayafuate, yote wanayoambiwa wajitolee kwayo, Mahala watakapoambiwa wakapigane, wamwage damu zao, watoe mali zao, yote hayo wasiwe na shaka nayo, waamini kuwa ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mina shaki ila al-yaqin, awafikisheni pahala yote mnayoambiwa kwamba haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, muwe mkiamini imani ya kweli kweli kweli, bila ya kuwa na shaka ndani yake. Sasa mwanachuoni namna hii sifa yake ndiyo hiyo ya mwanzo, na ndiye anaifaa. Ya pili, wa min ar-riyai ila al-ikhlas, na wafundisheni kutoka katika ria, kufanya mambo kwa ajili ya kutaka sifa, kujionyesha mbele za watu, ila al-ikhlas, awapelekeni katika kufanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mwanachuoni anayewalingania watu wafanye mambo yote, kila watakalolitenda walitende kwa ikhlas, wakiamini kwamba malipo yao watayapata mbele ya Mwenyezi Mungu, basi huyo anafaa, na hiyo ni sifa yake ya pili. Sifa ya tatu, wa min ar-raghba ila zuhud, awaamrishe Waislamu, awafundisheni Waislamu kutoka katika ushabiki ila zuhud, kwenda katika jitihada. Kila mtu afanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usiswali kwa sababu watu wengine wanaswali. Usiende Maka kwa sababu umemwona fulani amekwenda Maka. Usitoe kwa sababu umemwona fulani katoa. Ufanye hivyo huku ukijitahidi wewe mwenyewe na ukijibana wewe mwenyewe kwa nia yako mwenyewe na kwa hiari yako mwenyewe, ili uweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mwanachuoni namna hiyo anafaa. La nne, min alkibri ila tawadhu, awaondoe watu kutoka katika kibri na awapeleke katika unyenyekevu. Watu wamnyenyekee Mwenyezi Mungu, watoke katika kiburi cha mali, watoke katika kiburi cha cheo, watoke katika kiburi cha majina. Wako watu mpaka majina yao wanayofanyia kiburi. Basi Muislamu anatakiwa aondokane na yote hayo, na ili aondokane na mambo yote hayo ni lazima awepo mwanachuoni, kiongozi wa dini atakayekuwa akiwaamrisha watu na kuwaelezea watu faida na natija itakayopatikana kwa watu kuondokana na mambo hayo. Wa min aladawati ila nasiha, na awe daima mwanachuoni huyu anawalingania watu waondoke katika hali ya uadui, waende katika kunasihiana. Mtu akimkosea mwenziwe amtake radhi. Wale walikuwa hawasemi jana na juzi, leo wanasema. Wale waliokuwa wamehasimiana, hasama yao iondoke. Watu wawe karibu, watu wapendane, watu wasaidiane, watu wawe na mshikamano, watu waseme kauli moja. Mwanachuoni mwenye kuliyalingania mambo haya, huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa anafaa kuwa kiongozi wa watu. Lakini wako wanavyuoni wengine ambao wameacha dini na hawataki hata kidogo kuilingania dini, wameiuza dini yao na wamejiweka mikononi na kwenye satwa za viongozi wa dunia. Wako wanavyuoni hawasemi, hawatoi fatwa mpaka fatwa ile kwanza ikafuatiliwe na iwapendeze watu ambao sio Waislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ulamau umna'u rusul, al-ulamau umna'u rusul ala ibadillahi ta'ala ma lam yukhalitu salatin. Wanavyuoni ni warithi, ni badala ya mitume kwa wanadamu endapo hawatajichanganya na watawala. Hiyo kuna sharti. Wanavyuoni ni warithi, ni wasimamizi wa mitume, wanashika nafasi za mitume baada ya mitume kuondoka juu ya waja wa Mwenyezi Mungu, wanabeba dhamana ya kuwaongoza na kuwapeleka katika njia ya haki endapo wanavyuoni hawa hawatajichanganya na watawala.
Fa idha fa'alu dhalik, ukiona mwanachuoni majoho yake na makanzu yake kutwa, asubuhi kaingia mlango wa waziri huyu, jioni kaingia Ikulu, mchana kaingia ofisi ya chama, bas fakad khanu rusul, watu kama hawa wamewafanyia khiana mitume, wameuvunja ujumbe wake, wanaupotosha ujumbe wake. Fahdharuhum wa'taziluhum, jiepusheni na wanavyoni namna hii na muwaepuke, msiwe karibu nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, shirarul ulamai alladhina ya'tuna al-umara, wanavyoni wabaya kabisa ni wale wenye kufunga safari za kila siku kwa kuwafuata watawala. Wa khiyarul umara alladhina ya'tuna al-ulama, na watawala wazuri ni wale wenye kufunga safari kila siku wakiwafuata wanavyoni. Wanavyoni ni watu wazito na wana nafasi kubwa zaidi mbele ya waumini kuliko watawala, kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alfuqahau hukamu ala almuluk, wanavyoni ni mahakimu wa kuwahukumu watawala. Si kwamba misikiti na mimbar ifuate wanavyotaka watawala, la, watawala wafuate wanavyosema wanavyoni. Tukifika mahala hapo tutaweza kufahamu kwamba tuna mwanachuoni wa kidini na tunaweza kupokea amri kutoka kwake na tunaweza kuamini kwamba umma wetu sasa unao viongozi. Lakini ukiona viongozi ambao wamejiweka kwa macho na miguu, kwa vichwa na miguu yao na masikio yao ndani ya miguu ya watawala, basi hao si wanachuoni, hawafai pesa mbili. Imamu Abu Daud, mmoja katika maimamu saba wa hadithi, aliishi katika nchi ya Iraq enzi za utawala wa Harun Rashid. Siku moja Imamu Abu Daud alikutana njiani na Harun Rashid. Harun Rashid akamwambia Imamu Abu Daud kwamba oh, nilikuwa nikikutafuta sana wewe, twende nyumbani kwangu. Abu Daudi akamwambia kwamba mimi nakwenda msikitini, ana adhhabu ila almasjid. Basi kama unataka kwenda, kama unakwenda msikitini, ukishaswali njoo nyumbani kwangu. Abu Daud akamwambia Harun Rashid, nikisha swali nitakuwa na darasa msikitini. Harun Rashid akasema, mimi nilikuwa nikikuita nyumbani kwangu ili uje usomeshe watoto zangu. Imamu Abu Daud akasema, la, watoto zako wanapaswa wao kuja msikitini kusoma wanakosoma watoto wa Waislamu wengine. Elimu hufuatwa, haifuati. Akamwambia Harun Rashid. Harun Rashid ndiyo mfalme, na ukashindwa kutekeleza maslaha yake ya kijamii na ya kisiasa na ya kidini. Wakati umefika sasa kwa Waislamu kuwa na msimamo wa pamoja, kuwa na kauli ya pamoja, kutenda jambo moja kwa manufaa ya umma wa Kiislamu na kwa manufaa ya kizazi cha Kiislamu. Allah Subhanahu wa ta'ala yakul.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.